Nimeshindwa kabisa. Mimi ni yule alianza na yeye na ni nakaa ni kama tu ya MC amesema. Kwa hivyo I am told you are not going to stay in Naivasha. I thought because you have taken over from Kabiru, you'll come to live with us. Aidhuru, tutakufuata mahali huko. Kwa sababu Kabiru alikuwa mtu mzuri, na kama tumeambiwa, there is one quality, kuna quality nyingi ilisemwa na Bishop, that you are truthful, truthful man. You are the second truthful man we have had. Gachagua alifukuzwa kwa kuwa truthful. I'm sure we being truthful, Mungu hata kufukuza. God bless.
Asante sana Mama Jane Kihara na viongozi vile umeombwa, mtaendelea tu kuombea huyo kiongozi vile imeombwa na itakuwa mambo itakuwa sawa sawa. Lakini hata Mama Jane Kihara, hata na wewe nataka nikuumililie, sijui kuumililia nitasemaje. Nikutie moyo, usijali, hakuna shida yoyote. General Overseer ametuambia Mungu anajua kila mtu na jina yake. So hata huyo mwenye anawasumbua Mungu anamjua na jina yake. Anajua majina yake tatu, William Samoei Ruto. So hakuna mtu mwenye Mungu, hata Mungu anamjua. Na General Overseer umefanya kitu mzuri sana kuja na National Office leo. Unajua siku nyingi sisi tumezoea kuona Reverend Bishop Kabiru tunaweka mikono nyuma. Bishop Simon Muriithi tunaweka mikono nyuma. Bishop Dr. Peter Kungu Mbugua tunaweka mikono nyuma. Leo tumeona watu wakubwa hata wao wamekaa nyuma huko. Sasa nataka kwa heshima kubwa sana niwakaribie Senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa.
Ukiri mwega mĩaraho ya ũmũthĩ. Njĩtagwo Karungo wa Thang'wa. Mimi nimefurahi kufika hapa, Your Excellency the People's Deputy President Rigathi Gachagua. Pigeni makofi. And I say congratulations to the new bishop, Bishop George Gathari. Mimi nakuwelcome sana Kiambu. Na najua ukifika kule ile ushuhuda umetoa ya Methu utatoa ya Karungo wa Thang'wa pia. Sababu ile mundu ndagĩkũndũkaga ta ũrĩa magĩceraga nake, na ni rafiki yangu huyu. Kwa hivyo karibu sana Kiambu. General Overseer, thank you very much Bishop Macharia. Umetuhubiria, lakini ile mimi nimeenda nayo nyumbani mayao he mundu turacokeirie higo ciake mayao. He mundu turarĩire higo turamwĩra we thiĩ ona tũtirenda gũkuona. Sababu sisi wakati mlituchagua tuwafanyie kazi, si ndio? Lakini kila wakati watu wa Central tunatukanwa hivi, tunanyang'anywa viongozi wetu, tukiongea tunaitwa kabila, turamwĩra oya higo we ikara nacio. Mimi nikimalizia, naomba kanisa tuombee nchi yetu, na haswa tuombee hii tume inaitwa EACC, ile inashika watu ambao wameiba pesa. Tuiombee na tuiambie, wacha kushika watu wa pesa kidogo kidogo ati polisi na 50. Shika wale wamekula pesa ya raia. Si mambo ni hayo? Polisi sisi ndio tunawapeanga, hawatoangi kwa mfuko yetu. Unampatia ka 50 ka 50, alafu wanawashika na makamera wanaonekana wanafanya kazi. Lakini kule ndani serikali kuu kuna mtu amekula sha, amekula shi, amekula ng'ombe, amekula nyumba na hashikwi. Amekula rigiji, amekula Methu, hata mimi amenikula. Sababu ametutoa kwa kiti na ni nyinyi mlituchagua. Kwa hivyo yangu ni tuombee hiyo EACC, tuwaambie kama ni watu ambao wanapata ufisadi. Na si mliona kuna wenye wanafungwa. Kama ni mtu amekula pesa ya nchi, achukuliwe hatua, lakini wasishike wale watu ambao wanaiba kidogo. Kwanza waanze na wale wako juu. Niĩ ndirĩ na ũru, njĩtagwo Karungo wa Thang'wa, gwitũ nĩ Kiambu, na mwĩ karibu mũno, na tũrĩ o hakuhĩ na wa Munyoro. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Wa mwisho Regional Bishop, kama vile ambayo imesemwa, atakuwa ni wa hapa nyumbani na ni member wa kanisa lenu, kanisa la Full Gospel, Mheshimiwa Wanjikũ wa Muhia. Karibu sana mbunge wa Kipipiri.
General Overseer, our brand new Central Region Bishop, all the bishops, but in a special way Bishop James Mwangi, ambaye ni bishop wangu pale Kipipiri, all pastors, elders, but in a special way Pastor Daniel, ambaye ni wa local church yangu Kamahia. I have seen him somewhere. Washirika wote, viongozi tuliotembea nao tukiongozwa na my deputy president and the people's deputy president. Hamjambo. Praise God. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Kwa mgeni, mimi ni Wanjiku Muhia, Kipipiri is my constituency na mimi ni member wa hii church. Kwa hivyo Bishop Gathari anashiriki hapa na my aunt Mama Bethi na Mwaura, na mimi nashiriki kule Kipipiri. Pastor wangu ni Pastor Mwaura. Mimi nikiwa mshirika wa hii kanisa, Pastor Daniel, sorry. Mimi nikiwa mshirika wa hii kanisa najua taratibu, lakini kama vile mmesema mtatuombea, tunaomba pia tuombee nchi yetu. Hasa siku ya leo tunajua macho yote iko Addis Ababa. Mimi sijatolewa kiti, nafikiri nitatolewa Tuesday. Bwana Medho ameongoza. Mimi niko chair kwa wakati huu, I'm still the chair, na kesho na Monday nafikiri yangu itaenda Tuesday saa 8 hivyo. Kwa hivyo mimi kama chairperson wa mambo ya East Africa ama Jumuiya ya Afrika Mashariki, nataka kuomba pia tumuombee Raila Odinga. Yeye ni mtoto wetu, akipita tunasema asanti, akianguka bado ni mtoto wetu, arudi nyumbani, lakini tutamuombea. Ya pili, nataka kuguzia kidogo mimi tena kama chairperson wa mambo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ama mambo inahusika na border. Nataka kusema tumeongea juzi tukasema border control ni very important, kwa maana hiyo ndio imepea passport yetu the value that we have today. Wasomalia, our brothers and sisters, wamechukua hayo maneno out of context na wakasema sisi watu wa Mount Kenya ni wakabila. Nataka kusema sisi si wakabila. We recognize the Somali community as our brothers and sisters, indeed good people and great businessmen and women in this country. Na hao wasitumike na President Ruto through a trap